Familia ya Peter Andati kutoka Shikumu, eneo bunge la Ikolomani, inaishi maisha ya kusononesha. Hii ni baada ya kutengwa na jamii kutokana na ulemavu wa wanao watatu.
Mimi nilizaa tu vile mtu unazaanga mtoto akiwa namna hii, unalea, unapea maziwa, baadaye wenyewe wakifika juu wanaanza kupenduka tu wenyewe. Shida ile iko kwangu, kwa hiyo watoto, huyu ni mmoja, alafu kuna msichana mwingine alikuwa akisoma wapi hapo tena, ana shida tena. Shida yake anaweza kutembeako tu, hasomi, anakaa tu hapa. Macho, sijui macho yake iko namna gani.
Hata kumudu karo ya kusomesha wanao imekuwa ni ngumu.
Kutafuta chakula, kutafuta kidogo nawapea, lakini pesa ile inahitajika kwa shule huko, sina kazi yoyote, mi nashindanga tu hapa. Hata huko juu huyo mwalimu amevumilia na mimi. Kwa ajili mwalimu anatakikana afanyiwe nini? Apewe fees, mimi silipangi. Ukiniona hivi niko tu hapa. Hata ule mtoto mwenye alikuwa anasoma huko hajaenda college.
Simon Andati ni mmoja wa wanawe. Licha ya ulemavu wake, amesaidiwa na muhisani kusoma hadi kidato cha nne.
Hii shida anja kitambo, yaani tu ndani ya tumbo ya mama anza primary 2011 class 1, alafu asoma mpaka 2018 maliza standard 8, alafu join form 1 shule ile ya Matundu Boys for Deaf Ikolomani, alafu afanya mtihani napita kitoto, napata alama D plus. Alafu saa hii iko tu nyumbani napoa tu, hatuna mbele na nyuma. Maneighbour hapendi hii familia, matusi tu. Naomba tu wasaidie hii familia au watoto waende irudi shule wasome fresh, apate hapo mbeleni tasi.
Janet Lihambi asimulia maisha ya wanawe huku akitumai watasaidika.
Watoto wangu nalea tu vizuri, sijui nini mbaya. Nilipelekako kwa shule, waliniambia wa watoto waoni vizuri. Mimi nikaona tu hata nipelekako hapa anasomia tu polepole, mtoto ajue kusoma. Anisaidieko nisomeshe ya watoto. Mimi si kusoma, waongei kama anaongea kama wanadukaduka. Mimi inakuwa jitu. Hata huyo nasema msimusie, hata akuja hapa aongee, usikilize vizuri ndio usikie maneno yake. Sasa siwezi kusema kitu. Mtu anakutusi na umuombee tu. Naomba tu Mungu umuone tu. Kitu wewe unazaa tu. Hujui utazaa ng'ombe, hujui utazaa mbuzi, hujui utazaa nini. Niko tu.
Rosalia Hasaya ni jirani ambaye tumehoji kuhusu hali hii.
Hawapendi ati waende wacheze na hao watoto. Hata tuko na huyu msichana mkubwa huyu, yeye anakaanga tu hapo, yeye hawezi kwenda pahali. Jirani wakiona hao watoto wanaanza kuchekelea, hata wakienda mtoni kucheka tu, hiyo ndio inakuanga tu story yao. Alafu tunahuzunika, hiyo tunaomba tu Mungu akusaidie.
Familia hii ya mzee Peter imekumbana na shida tofauti ikiwemo watoto watatu kuwa na shida ya kimaumbile. Nikiripotia Kurunzi kutoka kijiji cha Shikumu, eneo bunge la Ikolomani, naitwa Herbert Mbai.